Na ni nani ambaye aliwakamata pale?
Wale kwa utambulisho wao walisema ni askari wa kituo cha Makole. Wakatukamata, wakatupeleka kituoni Makole pale. Kabla yani walivyotukamata tu na wale pale ile media nayo ndo ikaja. Kwa sababu sijui walikuwa sijui pale pale, sijui labda walikuwa labda sijui wameandaa tukio, mimi nilikuwa mimi sijui. Kwa tukamata ndo akatupeleka pale kituoni Makole. Tukakaa, baada ya nusu saa tukapelekwa kituo kikuu cha Sento. Sento napo tukahojiwa hojiwa, tukaonekana bado sisi tuna makosa. Ndio tukaenda hadi mahakamani. Mahakamani kesi yetu sijui ndio ikaenda vizuri sijui, kwa sababu mimi masuala ya mahakamani mimi siyaelewagi.
Mwisho wa siku ikawaje sasa baada ya kwenda mahakamani?
Baada ya kwenda mahakamani,
Mlipelekwa kwanza mahakama gani?
Mahakama ya Chamwino. Mahakama ya Chamwino.
Baada ya kutoka pale nini ambacho kimeendelea mpaka sasa?
Ndio baada hadi tulivyotoka hadi leo. Mimi tena sijafuatilia kitu chochote. Zaidi tu nikipita mtaani watu wananiitaita kuku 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 kila sehemu yani. Alafu mimi mwenyewe tu kurekodiwa pale kuonekana mtandaoni mimi sijapenda.
Sawa, ni tunatamani pia kufahamu sasa, umesema kwamba mlienda alafu mkatoka mahakamani. Ilikuwa ni lini? Siku gani ambayo mmetoka mahakamani?
Au tukio zima kwanza ilikuwa lini, au labda wiki ngapi zimepita tangu tukio hilo limetokea?
Sikumbuki. Zimepita siku, wiki haijaisha hadi leo. Siku takribani 5 au 6.
Kwenye mitandao ya kijamii kuna baadhi ya watu ambao wanasema pengine kuna vitu ambavyo unatumia, labda unatumia sigara labda na vitu vingine kama hivyo.
Ni kweli sigara navuta kweli.
Na umeanza ukiwa katika umri gani?
Kuvuta sigara nimeanza baada ya kuacha shule
Kwa ni mwaka gani uliacha?
2021 kumbuka.
Unafikiri nini ambacho sasa kimekupelekea ukaacha shule?
Niliacha shule yani wapo walionisababishia tuseme tu, yani kwenye moyo wangu naona tu wapo walionisababishia hadi mimi kuacha shule. Sababu shuleni kwenyewe yani nilikuwa naenda shule, sababu yani darasa la kwanza sikuanzia huku hivi Dodoma. Darasa la kwanza nilikuwa nasomea kule Dar es Salaam. Kuanzia darasa la kwanza nikafika darasa la 5, ndo pale vile nyumbani labda sijui mama sijui akaona sijui uchumi wake umekuwa mdogo, ikabidi anihamishe shule anilete huku Dodoma. Baada ya kuja huku ndo nikaanza la 6, la 7, nikafanikiwa kufaulu kwenda Dodoma Sekondari. Na pale vile nilipokuwa nasoma walimu walikuwa ni wananinyanyasa kwanza, ni kama wanipendi. Shuleni kwenyewe naenda na hela ndogo au muda mwingine hela sipewi. Walimu wananiita wananiambia, wewe mbona unachelewaga shule kila siku? Naambia walimu, nyumbani kwetu mbali. Mimi nachelewa sana najua, lakini nyumbani kwetu mbali kule.
Unafikiri ukipata nafasi ya kurejea shuleni utakuwa uko tayari?
Kwa sasa hivi siwezi kurudi shule.
Kwa nini huwezi kurudi shule?
Hata nikirudi shule na watu kama vile tu nitapoteza muda. Sababu hata shuleni tu sielewi yani Kiingereza.
Kabla sasa ya kuacha shule, ulikuwa una hali gani shuleni, labda kwenye masomo yako, ufaulu wako ulikuwaje kabla hujaacha?
Ufaulu wangu ulikuwa mzuri, lakini nilikuwa sielewi, nisidanganye. Shule nilikuwa sielewi lugha ya Kiingereza si.
Uelewe lugha ya Kiingereza. Pengine unafikiri ni nini sasa ambacho unaweza ukafanya ambacho kinaweza kikakuingizia kipato mtu wa kazi?
Watanzania waweze kukusaidia labda.
Mimi labda ningekuwa labda tu mfanyabiashara tu basi. Kama kuna mtu labda angeniwezesha labda mtaji wa kufanya biashara nitulie kweli.
Biashara gani?
Biashara yoyote hata Hata duka la nguo au duka tu la kawaida vitu vya nyumbani au biashara yoyote ambayo mimi naona itanifaa naweza nikafanya tu vizuri.
Sauti yako imekuwa ikitumika sana kwenye mitandao ya kijamii hii unaosema mimi mtu kazi na vitu kama hivyo. Labda kwanza naomba uiongee kidogo, maana ulivyonyoa hivyo watu wanaweza wasiamini kama ni wewe. Lakini pia utuambie umefaidika vipi. Nadhani wewe mwenyewe pia umekuwa ukishuhudia na ukiambiwa kwa clip yako au sauti yako inatumika sana mitandaoni.
Naam.
Tuongea kidogo usema mimi mtu kazi, mtu wa kazi, mimi ongea yale maneno ili mtu maana ulivyonyoa hivi mtu anaweza kukusahau.